Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Jamani, tunashukuru sana.
Karibuni sana jamani. Ehe.
Asante. Mimi naitwa Sebastian Mwekambo kutoka Azam TV. Nimeongozana na ndugu yangu hapa.
Bwana Adam Ndimbo, meneja mauzo na masoko.
Sasa
Okay, wasikilizaji wa Radio Iqra FM wana shauku kubwa sana kujua kwamba ni kitu gani ambacho leo hii umetuandalia hapa.
Nimewaletea nini kipi? Ndio.
Jamani, mgodi umekuja kuzinduliwa huku. Tena sio mgodi, migodi. Migodi miwili mipya kama ulivyoweza kusikia kwenye tangazo ambalo limepigwa hapa Iqra FM leo asubuhi. Tunaambia kwamba Azam TV, jamani, hatutanii. Huu sio utani. Migodi tulianza kufungua kule Arusha mwezi wa pili kama sijakosea. Tukaja kusogea Dar es Salaam kama hivi karibuni umesikia kuna madini yanamiminika huko Dar es Salaam. Migodi miwili imezinduliwa hivi karibuni, Kariakoo pale katikati. Lakini pia tukuishia hapo, tukasogea pia na Mbezi Beach. Lakini tukasema la hasha, ndugu zetu wa Mwanza, naomba tuwe nao karibu pia kabisa. Sio tu Mwanza, lakini pia hata bali wale ndugu zetu wengine ambao wako karibu na huku ziwani. Kama unatokea Bukoba, iwe sijui Geita, unatokea Simiyu, Kahama, jamani kuna senta hapa, tena sio moja bali mbili ambazo tunafungua rasmi tarehe 15, na maanisha kesho Alhamis. Kuanzia asubuhi utaanza kuona mshike mshike, twende mwendo kuchanika. Unanielewa? Usikae nyuma, usikae pembeni, kaa mbele kabisa uone hii movie inavyoendelea. Azam TV tunafungua haya maduka yetu mawili ili kuweza kuwa karibu kabisa na ndugu zetu ambao wako kanda ya ziwa huku Mwanza na sehemu mbalimbali, kukutoa huduma zetu mbalimbali. Kama mlivyoweza kusikia, tunatoa huduma kama hizo za dishi, tunatoa huduma tena, tunatoa camcard, utaweza kupata huduma mbalimbali. Kuna wengine wanapenda kusikia kuhusu Azam TV Max, yani ni furaha na burudani kiganjani mwako. Lakini pia huduma za ufundi, kuna vitu tofauti tofauti. Jamani, tumesema tuko Mwanza na tumedhamiria kabisa ku make sure kila mkazi huku anapata kisimbuzi chetu cha Azam TV.
Kwa nini Mwanza hasa? Kwa sababu ukiangalia kuna mikoa mingine pia.
Mwanza kuzuri bwana. Mwanza kuna watu bwana. Kwanza Mwanza jamani, sio tu wanakwambia nini Zanzibar kule uchumi wa blue, hata huku nyinyi mna uchumi wenu wa blue bwana mzuri tu. Samaki jamani hapiti hivi hivi. Lakini licha ya hivyo kuna watu wengi sana huku Mwanza na huduma ni mbalimbali. Juzi hapa tumeona sensa na takwimu zimetolewa, idadi mnaijua ilivyokuwa kubwa huku. Lakini pia hitaji ni kubwa sana. Simu zinapigwa sana, maelezo tunapata kila siku. Uzuri wake kwenye vipindi vyetu tunaweza kusikia watu, wadau wetu ambao wanatazama kila siku. Kama tulivyoingia hapa studio nikasema jamani, tunafuatilia sana mpira, tunafuatilia sana vipindi, baadhi ya tamthilia, ndio hivyo hivyo. Watu wanatuma message wanasema jamani, tunataka 1 2 3. Uzuri wake Mwanza pia tuna mawakala wengi sana na wanafanya vizuri sana. Kama mkipita mitaa mbalimbali, mitaa ya Rwagasore kule, kama ukipita pale Rock City Mall pia kuna kina Primina, kuna Jay Wanyika, kuna watu kadha wa kadha. Lakini pia tukasema hitaji bado ni kubwa zaidi, tuje tuongeze nguvu ili tuweze kuwa karibu.
Umesema mnazindua maeneo mawili, Buzuruga pamoja na Rwagasore, na msikilizaji tayari kashatambua kwamba mnazindua.
Ndio
Ni muda gani, kuanzia muda gani hadi muda gani, ili kusudi hata yeye msikilizaji ambaye anatusikiliza iwe rahisi pia kuweza kujua.
vizuri. Sasa kama tulivyosema ni maduka mawili ambayo tunazindua. Tutaanzia Buzuruga ambao tutakuwa tumefika pale kuanzia saa 2, sisi tuko pale. Lakini mathalan nadhani saa 3 tutakuwa tumeweka mambo sawa pale. Mkipita, kama unapita pale barabarani, mtaa unaitwaje pale Ada?
Ni barabara ya Msoma ile kuelekea Msoma, stendi ya zamani ya Msoma opposite, katika kuna jengo moja lilikuwa la Azam Ice Cream, wanauza Azam Drinks. Sasa ndio tutakuwepo pale mkabala na benki ya CRDB Buzuruga.
Tutakuwa pale CRDB. Barabara ya Igoma nadhani pia inaitwa. Ehe, hiyo barabara. Lakini tutakuwa pale, tutaweza kuzindua huo mgodi wa kwanza ambao madini yatakuwa yanatemwa pale, mzigo utakuwa unashuka pale. Hatutoishia hapo, tutakuwa na burudani pia pale jamani. Kwa hiyo kama ukija kununua pia utaweza kufurahia mambo yatakuwa yanatokea pale. Kuna surprise 2 3 mtaweza kuziona, lakini hatutoishia hapo. Msafara yetu tutatoka pale, tutasogea mpaka Rwagasore, ambapo mchana kama sijakosea saa 7 tutaweza kuwa tunafungua duka letu lingine pale mtaa Rwagasore, barabarani kabisa. Ukipita kuna duka letu lingine pale la ice cream, kama mmewahi kuliona, liko pale pale pembeni. Sasa kushoto pale, ukisogea tu mbele kidogo, utaweza kuona duka letu la Azam TV ambalo pia tutalizindua rasmi pale, ili kila mmoja aweze kujinyakulia Kujipatia naweza kufurahia burudani ya Azam TV kiganjani mwako, nyumbani kwako, uwe kiwanjani, uwe mtaani, uswahilini, uzunguni, kokote. Burudani ni kwa wote.
Mara nyingi unapofanyika uzinduzi wa hapa na pale, watu wengi wanakuwa wanatarajia vitu mbalimbali sana.
Ndio.
Je, uzinduzi wenu kuna ofa yoyote ambayo itakuwepo? Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake kwamba hawa wanazindua kitu fulani. Je, kuna ofa?
Asante. Sasa bwana, niko na ndugu yangu Mr. Adam Ndimbo hapa. Yeye kama mimi nilivyochagiza hapa vingine, naye atakwambia ule udambwi udambwi au uzuri wote ambao tumeuandaa na vitu vingine vya muhimu ambao utaviona. Mr.
Okay, karibu sana.
Adam.
Asante. Jina langu naitwa Adam Ndimbo. Mimi ni meneja mauzo na usambazaji. Kama ndugu yangu Sebastian Mwaikambo kutoka Tukuyu, huyu bwana alivyodadavua vema adhima yetu ya Azam kufika hapa Mwanza ni nini. Labda nitaanzia hapo kidogo tu, halafu then nitarudi nini tulichonacho kama Azam TV wakati wa uzinduzi na kuendelea. Kifupi tunaweza kusema kwamba baada ya kupata taarifa rasmi ambazo zimeonyesha uhitaji wa sisi kama Azam kutua katika hii kanda ya ziwa, tunasema kanda ya samaki, kanda ya migodi ya dhahabu, lakini tukaona na sisi tuje tuvumbue mgodi wetu wa Azam TV rasmi tarehe 15 Buzuruga na pale Rwegasore tutazindua huo mgadi ambao utatema madini yanayoleta burudani kwa wote. Ni hali ya mtimbuliko. Tunachotaka kufanya ni kwamba Azam tunataka iwe katika buruji la juu kabisa katika tasnia ya mawasiliano ya television. Ni nini hasa kimetusukuma kufanya hivyo? Mawakala wetu wengi waliozunguka katika mikoa ya kanda ya ziwa, unaongelea Mwanza, Mara, Geita, Bukoba, Shinyanga, hapa Simiyu, ukichanganya hata na Tabora, walikuwa wakipata shida sana kupata bidhaa kutoka Dar es Salaam, umbali wa kilomita zaidi ya 600 mpaka 1200. Sasa adhima hii tunataka kuondoa kabisa hiyo kero ya upatikanaji wa bidhaa kwa mawakala wetu kwa hapa. Kwa hiyo tunawapunguzia usafirishaji, lakini pia tunaleta huduma kwa karibu zaidi katika mfumo ambao Azam tunataka uwe karibu na huduma bora zaidi. Huduma zetu hizo kama alizosema Seba, ving'amuzi vyote vya dishi kwa shilingi 160,000 vitapatikana hapa, sawa eh? Alafu ving'amuzi vya antena katika zile sehemu ambapo tupo hapa Mwanza mjini, tupo Mara, halafu Musoma kwa maana hiyo, Shinyanga. Hivi karibuni watu wa Geita kwa visimbuzi upande wa antena wakae mkao wa kula. Hivi visimbuzi vya antena vyenyewe vinapatikana kutoka kwenye mnara kilomita kama 25 mpaka 30. Nje ya hapo huwezi kupata, lakini kile cha dishi sehemu yoyote hata andakini unapata. Kwa hiyo tumeleta hiyo huduma Geita, wakae mkao wa kula kwa kisimbuzi cha antena. Hii kisimbuzi cha dishi mikoa yote sasa hivi ya hii ziwa wataweza kupata huduma kwa ukaribu zaidi na usahihi. Lakini tuna huduma kama alivyosema Seba, ile ya Camcard. Huduma hii ni maalum kwa kupunguza kero ambazo zinatokana na uharibikaji wa visimbuzi vya dishi au antena. Hivyo unakuwa na TV yako ambayo nyuma ina sloti ya kupachika kadi tu, halafu hakuna mawayawaya mengi, unaunganisha moja kwa moja kwenye dishi, unapata mawasiliano. Hii inawataarifu wazee wa ziwa, wazee wa kanda ya ziwa, sasa hasa wale sehemu ambao wanatumia umeme jadidifu, kwa maana ya kwamba umeme wa nishati ya sola. Sasa suluhisho tumewaletea Azam TV. Ving'amuzi havitakuwepo vya kuungua. Tumia kamkadi yako, nunua TV yenye kamkadi, uenjoy burudani kwa wote kama alivyosema Sebastian. Azam TV tumekuja kuachia migodi hii ya Buzuruga na mgodi huu wa Rwegasore, tumekuja kutema kuhakikisha kwamba watu wote wa Tanzania wanabobea na kufurahia ustawi wa jamii na hata kwenye masuala mazima ya muunganiko wa kiuchumi, taarifa za habari, michezo, burudani mbalimbali. Ni Azam pekee ndio tunaoweza kuhakikisha kwamba mambo yetu yako sawa. Kwa hiyo Kwa siku ya uzinduzi, sawa, tutatoa kisimbuzi cha hiki cha dish, kwa maana ya kwamba cha kinachotumia teknolojia ya satellite. Kwa shilingi 160,000. Ndani yake tunakupa bonge la zawadi ya kifurushi cha mwezi mzima mmoja. Na wale watu watakaonunua kama Rwegasore kesho, si ajabu akinunua atapewa lamba lamba angalau moja ya Azam Ice Cream. Mambo ni mtelezo, mambo ni mazuri.
Ndio.
Tunawakaribisheni wananchi wote wa kuzunguka hii mikoa ya kanda ya ziwa na wale mawakala wetu wote katika mikoa ya Bukoba, Sindbadi, sijui huku Mara bwana Elias, sijui hapo bwana Shinyanga Mfoi, huko Tabora bwana Mchele, hapa penyewe Mwanza, Jay Wanyika, Sla, Primina, Selemani na Moses na mawakala wetu wote. Sasa hamna haja ya kwenda tena wapi Dar es Salaam. Mtapata stoku za kuwapa wananchi hapa hapa Mwanza. Hiyo ndio habari njema tuliyokuja nayo hapa Mwanza. Karibuni wana Mwanza, karibuni Wasukuma, karibuni Wahaya, karibuni Wajita, karibuni watu wote. Azam imekuja kuwaburudisha na kuneemesha ustawi wa maisha ya wananchi wote katika eneo hili. Asante sana.
Kuna hii ambayo huwa kidogo inaleta sintofahamu kubwa sana kwa baadhi ya wateja. Unakuta kanda ya ziwa bei inakuwa hii hivi, Dar es Salaam bei inakuwa hivi. Hii ikoje hasa? Hebu jaribu kufafanua kidogo kuhusiana na issue hii, kwa sababu kuna baadhi, kuna changamoto hiyo.
Asante sana. Moja ya sababu ambayo sikuidokeza katika miaka miwili iliyopita kabla hatujafikia lengo la uanzishaji ilikuwa kutokuwepo kwa uwiano wa bei ile ile ambayo ni elekezi kutoka Dar es Salaam. Huku kanda ya ziwa walikuwa wanapata shida. Watu walikuwa wanauziwa visimbuzi mpaka 300,000 kimoja. Uanzishwaji wa hii ofisi sasa hivi, huu mgodi wa Buzuruga na Rwegasore, lengo lake kubwa lingine lililopo ni kuhakikisha kwamba bei ya inayopatikana ya Azam Dar es Salaam ndio ile ile inayopatikana hapa Mwanza, Bukoba, Mara, Geita, Kahama, Shinyanga na mikoa jirani kuzunguka hili ziwa. Kwa hiyo hiyo ni suluhisho ambalo tumekuja kulileta, kwa maana kutoa mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, gharama za usafirishaji kubwa. Sasa Azam tunalibeba hilo, tunawaletea mzigo hapa moja kwa moja. Halafu mawakala wetu hao niliowataja wote pendwa watapata bei ile ile kama Dar es Salaam. Kwa hiyo wao ni rahisi sasa kuuza bei elekezi 160,000 kwa shilingi 79 kingamuzi cha antena, kile kisichokuwa na antena shilingi 59, kamkadi kwa shilingi 145,000. Nini unataka? Na Azam tuko katika michezo, burudani. Sidhani kama tuna mpinzani hapa. Kama ulikuwa bado hujaamua, amua sasa uone nini tulichokileta na utamu wa Azam TV.
Okay, msikilizaji wa Radio Iqra FM, ni namna hiyo. Kwa hiyo pia kama una swali lolote tuma kupitia nambari 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Hiyo ni namba ambayo utatumia hapa kuweza kututumia ujumbe wako. Kama una swali lolote waulize watu wa Azam hapa ili kusudi kuweza kupata ufafanuzi kwa undani zaidi. Kwa hiyo kazi kwako kuweza kuuliza swali hapa. Lakini tukiwa bado tunabakia hapo hapo kwenye issue ya vifurushi. Kwenye issue ya vifurushi tunaona mara nyingi vinakuwa vinapanda na kushuka sana. Kuna muda vinapanda, kuna muda vinashuka. Kunakuwa yani hamna bei elekezi ambayo kwamba hii tutacheza nayo kutoka pengine mwaka mzima au miezi miwili au miezi minne. Kwa nini hasa?
Labda nikusaidie kujibu hapo. Cha kwanza ningependa kushukuru sana kwa hilo swali, lakini cha pili naishukuru Azam TV kwa kuweza kusema kwamba ukiangalia vifurushi hapa nchini, Azam TV tunaongoza kwa kuwa na vifurushi vya bei nafuu kabisa. Hatuongelee vya mwezi, hatuongelee vya wiki, hatuongelee hata cha siku ambacho kama una kisimbuzi chako cha antena tunakwambia jero bila kero. Kuna mtu mwingine ambaye anakuambia bwana, mimi sitaki kulipia labda 2500 au shilingi ngapi kwa wiki, mimi nataka kulipia 500 tu kwa siku nitazame labda sinema zetu au chaneli fulani fulani. 500. Unanisikia ndugu yangu hapo? Lakini kuna mwingine ambaye anasema mimi nataka kulipia kwa mwezi nitizame burudani tofauti tofauti 8000.
Kuna mwingine ambaye anataka kutazama labda hii sijui Azam 1, Azam 2, anataka kutazama na hiyo sinema zetu na chaneli zingine zaidi ya 45. Anasema hivi, bwana, mimi nalipia 15,000. Mwingine sasa anasema nataka kutazama mpira. Na hapa tunaongelea ligi hapa Tanzania, Ligi pendwa NBC Premier League, ambayo tunaona kuna mechi nzuri tu zinachezwa hapa, mambo ni mengi, mambo ni burbur.
Ligi pendwa.
Lakini pia kuna Bundesliga, kuna Ligue 1 ya Ufaransa, kuna Carabao tunazionyesha na mechi kadha wa kadha tunazionyesha pia kwa 23,000 anafaidi, iwe kwenye antena, iwe kwenye dishi, iwe sijui anatumia kamkat, chochote anapata kwa hiyo 23,000. Lakini pia cha juu kabisa ambacho unapata chaneli zaidi ya 135, unapata chaneli kwa 35,000. 35 kwa mwezi unapata chaneli zaidi ya 135. Zaidi nini nikwambie ndugu yangu hapo sasa. Na hizo bei ambazo umesema kupanda kushuka, ukiangalia hapo awali hiyo 8,000 haikuwa bei hiyo, ilikuwa juu kidogo, imeshuka. Upo na kuna watu walikuwa hawezi kuangalia baadhi ya channel lakini wanaziona vizuri. Na hata hiyo chaneli ambayo au chaneli ambazo unaweza kulipia kwa 15,000 ambazo kama nyinyi ni watazamaji wa kitu kama Ottoman, si mnaifahamu, Wakaya pale zamani tulikuwa tunaangaliaga Sultani, tukasogea Etugu, sasa hivi tunaangalia Ottoman. Lakini sio tu hizo, kuna zingine nyingi tu kama The Revenge na kadha wa kadha ambazo zinatafsiriwa zinakuwa dubbed. Hizo jamani, cha kwanza nashukuru Mungu sana kwa watu ambao wanaingiza hizi sauti, sio shughuli ndogo. Kuna studio zaidi ya 4, kuna watu ambao zaidi ya 100 unakuta wanaingiza sauti zao toka ingia toka ingia. Lakini kwa huu uwekezaji wote ambao unauona, bado kampuni ya Azam na bado baadhi ya viongozi wakubwa kabisa akasema hapana, lengo ni kumfikia mwananchi wa Kitanzania na hata sehemu mbalimbali aweze kufaidi japo kwa bei nafuu. Ingeweza kuwekwa hata elfu ngapi huko, bei kubwa, lakini ikasema hapana, watu waweze kufurahia kwa bei nafuu kabisa, 15,000 sio kitu kidogo. Hata ukiangalia hizi baadhi ya tamthilia zinavyonunuliwa sio kwa bei ndogo, na hadi unavyoangalia hadi kuletwa hapa na baadhi ya vipindi vingine ambavyo tunaviona sio kwa kitu kidogo. Lakini tunashukuru Mungu, mambo yanaenda na tunafurahia. Leo tumeweza kuketi pamoja hapa na kuongelea burudani ambayo inatukutanisha sisi pamoja. Iwe ni mchezo, tutabishana kwa sababu mimi ni watani wa jadi, iwe ni burudani pendwa ambayo tunasema kwamba tumerudisha nguvu ya familia nyumbani. Zamani unakuta kila wakati baba mara ametoka huku yuko na rafiki zake. Sasa hivi hata mama anamwambia baba fulani, hebu kaa basi nyumbani. Huu ndio muda wetu wa kufurahia kuangalia hiki kipindi pamoja, japo hata tupate maongezi mawili matatu ya kuchagizana. Na watoto pia wanakaa pale pale wanacheka, wanazungumzia jana bwana fulani amefanya hiki. Hata hiyo kwenye mechi, hiyo kwenye tamthilia, kuna vipindi kadha wa kadha vya kifamilia kuweza kufurahia kwa hii bei nafuu ambayo tumekutajia.
Okay. Labda niongezee swali hapa kidogo. Kwa yule mtu ambaye unakuta yupo kijijini ndani ndani kule na anatakiwa hapo, anatakiwa amiliki kisembuzi cha aina gani, cha dishi au cha antena? Kwa sababu tunaona kuna yule mtu unakuta anamiliki kisembuzi cha antena lakini kinasumbua kule aliko. Kuna yule mtu pia anamiliki kisembuzi cha dishi lakini pia bado kinaleta matatizo. Labda huyu mtu anatakiwa amiliki kisembuzi cha aina gani?
Asante. Nitaomba nifafanue kidogo. Kama nilivyoelezea aina za bidhaa tulizonazo, tuna kile kisimbuzi cha dish kwa maana ya satellite. Chenyewe hicho hakijali uko wapi, kwa maana kinapokea mawimbi kutoka satellite. Kwa hiyo hicho popote ulipo utapata. Tunaita kisimbuzi cha dish ambacho thamani yake ni shilingi 160,000. Lakini tuna kisimbuzi cha aina ya pili ambacho tunaita cha antena. Sawa, eh? Hiki kisimbuzi cha antena kinapokea mawimbi kutoka kwenye buruji au kwa lugha nyingine tunasema kutoka kwenye mnara. Huu mnara unasafirisha mawimbi kwa umbali wa kilomita 25 mpaka 30 toka tuliposimika mnara. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa nje ya huo umbali nilioutaja wa kilomita 25 mpaka 30 kutoka usawa wa buruji au mnara, basi hataweza Kupata mawimbi ya television ya Azam TV. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana. Unapokuja tutakuuliza unataka kisimbuzi gani. Ukisema cha antena lazima tukuulize swali la pili. Je, unaishi wapi? Ili sisi tukupe uhakika kwamba mawimbi utayapata au la. Na mawimbi kwa kawaida, naongeza usayansi kidogo, huwa yanasafiri katika mstari ulionyoka. Hivyo basi inawezekana uko ndani ya kilomita 25 au 30, lakini toka sehemu tulipoweka mnara wetu, kama uko nyuma ya mlima, basi unaweza ukapata shida kidogo au changamoto za kupata. Kwa hiyo tunajaribu kuwa na maelekezo na uelimishaji kwa mawakala wetu ili kutambua mazingira yote ya ile sehemu tuliyozindua haya mawasiliano ya TV kwa teknolojia ya antena. Lakini kisimbuzi cha kwa kutumia camcard, hii ni sawa na dish. Kwa maana pale tulipobadilisha tumeboresha teknolojia tu, kunakuwa hakuna decoder, kunakuwa ni camcard inachomekwa kwenye TV moja kwa moja. Hii dish linatumika na satellite inatumika. Kwa hiyo hupati shida. Naongezea kitu kingine, ile huduma ya Azam Max ndugu yangu Sebastian Mwaikambo aliyoichombeza ni huduma ambayo inapatikana kwa kutumia simu za mkononi, yani za kiganjani tunasema, si ndio? Ambayo wewe utapakua tu Azam Max katika simu yako, tutakusaidia kukupa maelekezo. Ukiona wewe uko na watoto nyumbani, familia wanaburudika na burudani ile ya sinema zetu za Kitanzania, halafu na wewe unataka utizame mpira, basi unachukua simu yako na Azam Max yako, unakaa chumbani, una enjoy mpira wetu, lakini watoto wana enjoy burudani yao. Mambo ni buruburu kama alivyosema bwana mkubwa. Hiyo ni Azam TV, burudani kwa wote.
Asante.
Tarehe 15 mgodi Mwanza, kwa maana ya ukanda wa ziwa, unavumbuliwa. Buzuluga na Rwegasore. Karibu sana.
Wasukuma anasemaje? Gete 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 gete. Mpo jamani?
Tumalizie kwa swali moja hapa.
Aha.
Umesema kwa watu hawa vijijini huwa mnawauliza, si ndio? Je, kuna elimu yoyote ambayo huwa mnaitoa hasa namna jinsi ya ufungaji? Kwa sababu unakuta wao kuna watu ambao wako vijijini ndani ndani kule. Sasa ile kutoa mafundi wenu kuwapeleka kule, kuna dharura za hapa na pale, wanaweza kaenda wakafunga, lakini ikatokea pengine mvua za hapa na pale, dishi likayumba kidogo, pengine kuna elimu ambayo mnakuwa mnaitoa.
Moja ya sababu ya kuleta mgodi huu hapa ni kuleta wasimamizi wetu wa Azam ambao watakuwa wakifanya uelimishaji kwa wale tunasema installation officers, yani wale mafundi wa kujitegemea wa kuhakikisha kwamba wateja mbalimbali wanaonunua wanawekewa visimbuzi ili kuwaelimisha namna bora ya kufunga. Kwa hiyo tuna hilo darasa linafanyika na tuna wataalamu wetu bobevu wako hapa kwa ajili ya kuendesha hilo zoezi. Lakini pia kwenye swala la hivi visimbuzi kama nilivyokuambia, tunafanya uelimishaji si tu sawa wa huo umbali, lakini pia tunawaelimisha hawa vijana wetu wawaelimishe wateja wetu namna bora ya kutumia au kuoperate hizi system zetu zote za Azam TV. Kwa hiyo ofisi zetu zimejaa kila nyanja katika kuhakikisha Mtanzania yoyote, ustawi wa jamii, burudani vinaungana. Asante.
Sawa, acha nimalizie swali moja hapa kabla hatujamaliza kipindi chetu hapa. Kuna utofauti wowote labda kwenye masuala mazima ya wingi wa channel kwenye kingamuzi cha antena na kingamuzi cha dish, kwamba labda huku kuna channel nyingi zaidi, huku kuna channel chache, labda ziko hivyo, na channel zenyewe ni zipi hasa?
Okay. Na labda nikusaidie kujibu hapo. Nashukuru. Labda ningependa kuanzia kutoka swali ambalo uliuliza kuhusu kijijini. Mimi labda naomba nitoe taarifa zaidi kwamba hii taarifa au elimu ambayo tunatoa sio kwa watu tu wa vijijini, ni sehemu mbalimbali, kwa sababu hata mtu ambaye anatokea mjini naye anahitaji ushauri tosha. Mfano kama Mr. Adam alivyosema, kuna mitaa ambayo unaenda mtu anakuelezea yuko mjini, lakini kuna milima, kuna miamba, kuna sehemu ambayo inaweza ikaziba hata zile waves au nini zisipite vizuri. Lazima umuelekeze, bwana unakaa wapi? Kuna mwingine atahisi mbona unaniuliza maswali mengi? Hapana, La hasha, unasaidiwa ili kuweza kupata ubora zaidi, ili usio kaenda ukasema watu wana amenidanganya. Hapana. Ukirudi nyumbani ujue unarudi nyumbani na kitu sahihi, iwe mjini, kijijini au sehemu mbalimbali. Umeona? Na ndio maana pia tunasisitiza jamani, vishoka ni wengi. Pale uliponunua kwa wakala wako au kama sasa hivi tunavyonunua hapa, tunavyozindua hii migodi miwili, utapata taarifa sahihi. Sawa. Lakini sasa tuje kwa swali lako ambalo umeuliza kuhusu idadi ya chaneli ambazo ziko kwenye dishi na kwenye antena. Kwenye dishi kuna chaneli nyingi zaidi. Kwenye antena kuna chaneli kadhaa, lakini zote nzuri, zile zote bora ambazo ziko kwenye dishi zimechukuliwa zimewekwa huku. Labda nikuelezee mfumo au ufundi ambao umewekwa kwenye dishi. Obviously inajulikana unaweza ukachukua kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini sasa tunavyokuja kwa hiki kingine, moja inaitwa direct to home satellite, linakaa kule juu, linapokea mawimbi, linapokea vitu vinakaa nyumbani kwako, unaangalia chaneli zaidi ya 135. Lakini ingine kwa sheria, labda hata ya nchi tu yenyewe ukiangalia, kuna idadi ya chaneli ambazo mtu unakuwa unapewa. Mfano, unaweza ukaambiwa hapa unakuwa na chaneli 60, utakiwa kuwa na chaneli zaidi ya hapo, zaidi ya hiki na hiki. Hii katika hizo 60 unakuwa unazigawanyisha kabisa, unaweka vizuri kwamba zote bora za Tanzania ambazo zinajulikana, zote ambazo nyinyi mnazifahamu zipo, zote bora za Afrika Mashariki ambazo mnazifahamu ziwepo, zote bora iwe za dini, ziwe za kawaida, ziwe za Afrika, ziwe za nje pia ya Afrika, lazima ziwepo. Uzuri wa zote zina uzuri wake, na hii moja imewekwa pia kwa watu ambao mwingine anasema bwana, mimi siwezi kulipia kiasi fulani, hata kama ile 160,000 ambayo tumekutajia dishi nayo ina bei nafuu, pia utapata na kifurushi 23,000. Lakini kuna mwingine anasema bwana, mimi kwanza jirani yangu ambaye nilipopanga hapa bwana ananioniaga hivi sana, nikinunua hii ya 160,000 hii hapa hii dishi langu, baba mwenye nyumba kwanza ananiangalia kwa jicho la husda. Hebu naomba nikae nayo hii ya 79,000 na nunua na antena yake, ili nikihama siku nyingine kwa baba mwenye nyumba mwingine ambaye ni muelewa zaidi na hama nacho haraka. Mwenyeelewa anahama nacho. Lakini burudani naomba nisisitize, huku anaweza kasema ni chaneli 60, huku ni chaneli 135, huku anakosa uondo. Uondo bado uko pale. Chaneli nzuri zote kubwa zote bado zipo. Na kuna tofauti wa jiografia, kuna utofauti wa kimo cha mtu, kuna tofauti pia sheria za nchi pia ambazo atakwambia bwana, hapa ziwepo idadi fulani, hapa iwepo idadi fulani. Sawa?
Okay, sisi msikilizaji wa Radio Iqra FM tunamaliza hivyo. Naamini kwamba umepata ufafanuzi kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa. Tulikuwa na wageni wetu kutoka Azam, Sebastian Mwaikambo, lakini pia tulikuwa na Adam Ndimbo kutoka Azam TV. Kwa hiyo kesho kama kawaida, msikilizaji, hudhuria katika maeneo hayo ambayo yame asubuhi sana.
Kesho asubuhi sana.
Fanya hivyo ili kusudi kuweza kuhakikisha pia unaendelea kupata elimu kwa undani zaidi. Tukirudi hapa msikilizaji, tutatazama mjadala kwa siku ya leo.
Mtangazaji, nikukumbushe kitu kimoja. Raha kubwa ya kisimbuzi cha antena. Sawa eh? Hata liwe wingu zito namna gani atapata mawimbi kuliko aina nyingine. Nimeona hilo lisisahaulike. Kwa hiyo pale penye mawasiliano ya kisimbuzi cha antena, tafadhali ukiwa nacho we ni burudani bila kukosa.
Usisahau.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.